Karibu, naitwa Johannes John. Sasa dada yangu, yawezekana kuna hichi kitu kiliwahi kutokea kwenye maisha yako kwamba unashangaa uliingia kwenye mahusiano na mwanaume fulani na mlikuwa mnachati, mnatumiana message, mnafanya kila kitu. Lakini baada ya muda, kadri ya mapenzi yale yanavyozidi, unashangaa anakutumia message au anakutumia ujumbe kwamba yes, nilikuwa na muda mzuri kiasi fulani. Yaani kuna siku fulani nilikuwa na muda mzuri sana. Yawezekana kuna tukio fulani lilikuwa linaendelea kwenye maisha ya yule mpenzi wake. Sasa na yeye anakuambia kwamba nilikuwa na muda mzuri sana. Na hiyo ni story ambayo anakuja kusimulia baadaye kwamba nilikuwa na muda mzuri sana. Siku ile fulani tulipoachana, nilivyoenda hivi nikapata hivi nikafanya hivi nikafanya hivi. Inawezekana ni siku imepita, mwezi umepita, au wiki tatu zimepita, wiki mbili. Nilikuwa na muda mzuri. Lakini ndani ya hicho kipindi anakuja kukwambia kwamba I had a very good time, lakini hajakutext, hajakupigia simu wala hajafanya jambo lolote. Sasa ukiona indicator au ukiona ishara ya mwanaume wa vile ambaye anajisifia kwamba nilikuwa na muda mzuri, nilikuwa na enjoy maisha, lakini hakuweza kufanya jambo lolote kama kutumia message, kutumia kupigia, kutumia aidha picha au muda mwingine kukutumia message, labda kukupigia simu. Sasa jua huyu ni mtu ambaye ni kama anatengeneza mind trick kwako wewe na anataka kuchezea tu, yani akumiliki kiakili, lakini at the end of the day atakuwa anakuja kukuumiza. Mtu ambaye anakwambia kwamba mpo kwenye mahusiano, anakwambia kwamba nilikuwa na muda mzuri, lakini hajafanya reaction yoyote ya kutaka kushirikishe kwenye hali hiyo na wewe at least ufurahi. Sasa huyu ina maana ni mtu ambaye ni selfish kwanza, ni mtu ambaye hajali hisia zako, lakini pia ni mtu ambaye ni kama anakutambia. Sasa mwanaume wa vile ni hatari kwa sababu ni mtu ambaye hatojali hisia zako mkishaingia kwenye mahusiano. Kukupa huduma itakuwa ni kazi sana, kwa sababu atakuwa anatoa kwa mafungu, anatoa kwa mafungu pale tu anapojisikia. Lakini cha tatu ni mwanaume ambaye ni mtu ambaye anapenda sifa sana, lakini vitendo vinakuwa ni 0%. Kwa hiyo uchunguza, unajua uchunguze sana unapokuwa unaingia kwenye mahusiano. Usije ukaingia kichwa kichwa ukajikuta maisha yako ya hapa duniani unayatumia tu kuchezewa, unayatumia tu kupoteza muda, unayatumia tu kuwafurahisha watu wengine, huku wewe unazidi kuumia. Hautimizi ndoto zako, hautimizi kusudi lako. Kumbuka wewe haijalishi ni mwanamke, lakini bado una thamani kubwa hapa duniani. Bado una uwezo wa kufanya jambo lolote kubwa na kuwa mtu mkubwa na wa thamani ambaye kila mwanaume atakuwa anamhitaji, kwa sababu umeonyesha ubora na thamani kwenye maisha yako. Asante sana kwa kuendelea kuwa mwanadarasa wa darasa hili linaloendelea kila siku ya Mungu. And see you on the next lesson.